Baba, kwa sababu yeye ni mwema, watakase na uwasamehe dhambi na makosa, na hiyo ndoto ya kuwaonyesha Baba wakiwa nyumbani na wanaishi mjini, hiyo sio mapenzi yako. Ni roho ya kuwasusa, ni roho ya kuwarudisha nyuma. Wengine wamemaliza shule mpaka university, lakini wanaonyesha wako nasari Baba, wanaonyesha wako kule nyumbani. Mungu, naomba hiyo roho iliye nasa mafanikio yao, hiyo roho inawaandama, uiondoe leo na iende na isirudi, kwa sababu yeye ni Mungu. Unastahili, unastahili, unastahili. Mungu mwenye rehema, unastahili na unaweza. Uwatakase na uwatendee mema. Hiyo roho iende na isirudi. Hiyo roho ya kuwatesa, Mungu anasema leo iondolewe. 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 Hiyo roho iondolewe. Hiyo roho iondolewe. Bwana amesema iondoe. Roho anasema inaondolewa. Hiyo roho iondolewe. Ikuache huru, ikuache huru, kuache huru. Hiyo roho iondolewe. Hiyo roho iondolewe. Hiyo roho amesema iondolewe. Hiyo roho iende katika jina la Yesu. Hiyo roho iende katika jina la Yesu. Hiyo roho iende. Hiyo roho iende. Bwana ameitana. Iende hiyo roho. Hiyo roho iende. Akurudi. Hiyo roho iende. Hiyo roho iende. Hiyo roho iende. Uone mema ya mbinguni. Hiyo roho ikuachilie. Uone mema. Uone mema ya mbinguni. Hiyo roho Bwana amesema iende. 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 Hiyo roho iende. Katika jina la Yesu. Hiyo roho iende. Hiyo roho iende. Hiyo roho iende. Hiyo roho iende. Iende. Iende hiyo roho. Mtanisaidia mafuta. Hiyo roho iende. Hiyo roho iende. Mafuta yangu ni kidogo leo. Hiyo roho iende. Hiyo roho iende. Katika jina la Yesu. Mmoja alinunulia mafuta tafadhali. Mbili, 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 mbili. Hiyo roho iende. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hiyo roho Bwana ndiye alisema iende. Hiyo roho iende. Hiyo roho iende. Pepo mchafu. Pepo mchafu. Hiyo roho iende. Nimeita iende. Iende hiyo roho. Pepo mchafu. Iende. Katika jina la Yesu. Iende hiyo roho. Iende. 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 Ataenda. Iende. Katika jina la Yesu. Hiyo roho iende. Sema iende. Sema iende. Pepo mchafu. Hiyo roho iende. Hiyo roho iende. Bwana amesema iende. Iende. Itaenda. Hiyo roho iende. Hiyo roho iende. Katika jina la Yesu. Hiyo roho iende. Iende katika jina la Yesu. Hiyo roho iende. Hiyo roho iende. Hiyo roho iende. Iende hiyo roho. Hiyo roho iende. Mwache abarikiwe. Mwache abarikiwe. Mwache abarikiwe. Pepo mchafu. Na kuamuru katika jina la Yesu. Pepo mchafu. Mwache abarikiwe katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nimekuja kuharibu ufalme wa giza katika jina la Yesu. Hauna mamlaka. Mwache abarikiwe. Nimemfungua katika jina la Yesu. Zile siku umekaa kwake sasa, Bwana amesema afunguliwe. Yesu ndiye amesema, ameitana afunguliwe, afunguliwe. Hiyo ndoto mbaya hakuna. Taja jina na umwache. Pepo mchafu, hauna mamlaka, hauna mamlaka. Mwache abarikiwe. Pepo mchafu katika jina la Yesu. Mwache abarikiwe. Mwache katika jina la Yesu. Pepo mchafu, hauna mamlaka. Na kuamuru katika jina la Yesu. Mwache. Mwache abarikiwe katika jina la Yesu. Hakuna makao. Hakuna. Bwana amesema siende sote. Neema ya Bwana inatosha katika jina la Yesu. Neema ya Bwana ina chochote setani alikatalia. Mwache katika jina la Yesu. Songa, songa, songa hapo, ule uko na mtoto. Abarikiwe. Sina abarikiwe. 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 Vifungo yote iondolewe katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hamuna mamlaka. Ufalme wa giza umebomolewa.
Umebomolewa. Vita ndio hiyo. Vita ndio hiyo. Roga hapa, roga hapa nione. Roga hapa nione. Roga hapa nione. Kazi yenu imeisha. Kazi yenu imeisha. Ufalme wa giza umebomolewa. Ufalme wa giza umebomolewa. Ufalme wa giza umebomolewa. Umebomolewa leo. Ufalme wote wa giza umebomolewa. Umebomolewa. Ufalme wa giza umebomolewa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ufalme wote wa giza umebomolewa. Umebomolewa. Sema umebomolewa. Ufalme wa giza umebomolewa. Ufalme wa giza. Atawauma, atawauma. Ai ai, hii pepo ni hatari. Inauma watu hii. Oh. You must surrender. You must surrender. No way out. You must surrender. Lazima uende. Lazima uende. Ufalme umebomolewa katika jina la Yesu. Wewe ni nani? Wewe ni nani unasumbua? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Umefunga nini? Umefunga nini? Umefunga nini? Umefunga nini? Itana wote haraka. Nimekuja kuharibu ufalme wenu. Hakuna huruma leo. Leo hakuna huruma. Leo hakuna huruma hapa. Hakuna huruma. Which queen? You must surrender. Hakuna njia ingine. Hakuna njia ingine. Hakuna njia ingine. Hapa lazima utatii katika jina la Yesu. Fire! Fire! Ita hivyo fire! Fire! Ita hivyo fire! Fire! Endelea hivyo fire. Unasema queen ya wapi? Yesu ndio the queen. You are not the queen. Na hapa huwezi kushinda. Hapa sasa ni moto. Lazima shetani akubali. Kuna Mungu anadumu na anafungua watu wake. Kuna Mungu anaweza na anafungua neema. Neema ya kazi, neema ya ndoa. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Mwache apokee. Mwache apokee. Mwache apokee katika jina la Yesu. Nimesema mwache. Nimesema mwache katika jina la Yesu. Nimesema mwache apokee. Pepo mchafu. Mwache apokee. Mwache apokee. Mwache apokee. Mwache apokee katika jina la Yesu. Mwache apokee. Mwache apokee. Mwache apokee. Mwache apokee katika jina la Yesu. Apokee. Apokee. Pepo mchafu. Nakuja kuharibu falme wa giza katika jina la Yesu. Falme wa giza iondolewe. Pepo mchafu hauna mamlaka. Mwache abarikiwe katika jina la Yesu. Hauna mamlaka. Hauna mamlaka. Hauna mamlaka. Waliofungwa imesemekana na Roho wa Mungu wafunguliwe, wapokee neema, wapokee neema katika jina la Yesu, wapokee neema katika jina la Yesu. Mifungo ya shetani iondolewe, iondolewe, iondolewe. Kila kifungo, ndoto mbaya zote, roho zote za uchawi na uganga, kazi yao iishe katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu za giza zote ziondolewe katika jina la Yesu. Kila aina ya mateso, kila aina ya vifungo Bwana akaondoe katika jina la Yesu. Vifungo yote iondolewe, kila aina ya vifungo iondolewe katika jina la Yesu. Kila aina ya mateso iondolewe yote katika jina la Yesu. Kila vifungo yote iondolewe, mateso na majini iondolewe, iondolewe, iondolewe. Vifungo ya setani, ndoto za kusimuni siondolewe zote. Wewe unasema ni queen wa wapi? Hapa sitaki kusikia mtu anasema ati yeye ni queen. Yesu ndio the queen. You are powerless katika jina la Yesu. Queen ni Yesu, nakomboa walioonewa na kuteswa na setani, wanafunguliwa, wanapata neema, neema mpya katika jina la Yesu. Wanapokea new grace in the name of Jesus. Wanapokea neema in the name of Jesus. Wanapokea neema katika jina la Yesu. Leta kitu mfunge mkono. Anawalemea. Chunga watoto, chunga watoto. Pepo mchafu katika jina la Yesu. Roga hapa nione. Roga hapa nione. Waache huru katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kazi ya giza yote inabomolewa, haina mamlaka.
Bwana alisema waliofungwa wafunguliwe, waone neema na baraka, waone maisha mapya katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ile mikutano yote ilifanywa na isambaratisha. Hiyo mikutano yote nimeisambaratisha. Nimesambaratisha katika jina la Yesu. Hiyo mikutano yote nimesambaratisha, hiyo mikutano ya giza katika jina la Yesu. Waliofungwa wakombolewe, wapate neema mpya, maisha yao yabadilike katika jina la Yesu Kristo. Uonekane kwao ukiwa Mungu, kwa sababu uliahidi kwamba wenye kuteseka wewe ndio umejaa neema na huruma katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mikutano ilifanywa ya giza nimesema ibomolewe. Kila mikutano yote ya giza ibomolewe, ibomolewe, ibomolewe yote. Kama mchafu, kama mchafu, hiyo mikutano ya giza na ibomoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nabomoa hiyo mikutano yote katika jina la Yesu. Hakuna ufalme mwingine utasimama, ni wa Yesu peke yake ndio utasimama. Wa Yesu pekee ndio utasimama, ufalme wa Yesu. Wa Yesu pekee ndio utasimama. Ndio utasimama ufalme wa Yesu peke yake. Kazi yenu imeisha. Yesu Kristo. Nimetuma kuharibu giza. Mikutano yote mlioifanya nimeiharibu. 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 Ndio hiyo. Ndio hiyo. Mikutano ya giza. Iishe yote. Iishe yote katika jina la Yesu. Sante Baba. Wewe ni mwenye rehema. Wewe ni mwenye mamlaka. Umejaa neema na umejaa rehema. Utukuzwe milele. Utukufu kurudie kwa sababu yeye ni Mungu. Umeharibu kazi ya giza. Ni maandiko inasema wakiamini utabadilisha maisha yao. Hali ya zamani waliyepitia mateso na mapepo na majini, na iamuru kuzimu na kuifunga milele. Wafanikiwe na wabarikiwe katika jina la Yesu. Tupige Yesu makofi. Tushangilie mbele za Bwana Yesu. Yes. Yes. Amen. Simama nyote katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Msimame juu. Sayoni control Kyrie eleison. Tupige Yesu makofi. Tena. Inua hii mkono hivi. Sema Bwana Yesu, chochote nitakutolea leo, unibariki, ufungue njia zangu na unikumbuke, unilinde na watu wabaya, uniondolee kifo ya mapema, uniondolee kifo ya mapema. Wale wanatafuta roho yangu kama vile yule Hamani alitafuta Wayahudi, wakufe mbele yangu, wakufe mbele yangu, wakufe mbele yangu, wakufe mbele yangu. Mungu wa mbinguni, ufungue njia zangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Unipe baraka double, double, unipe double, unipe double, unipe double, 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 double. Ita hivyo double, double, double blessings. Yes, double blessings, double blessings, double blessings, double, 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 double blessings. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen, amen, amen. Pokeeni hiyo neema katika jina la Yesu. Amen. Haya, leta hiyo kikapu tu. Huyu ndiye alikuwa na uniform na Mungu amemsaidia.
Piga makofi ya Kiro. Mungu amfungue na asikuwe na hiyo sita tena. Ongea kwa sauti useme ni kitu gani Mungu ametenda kwa maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza naomba msamaha juu nimekosea watu wa Mungu sana. Hasa katika masomo nafunga wanafunzi wasielewe. Katika ndoa wenye wameoa.
Mimi ningetaka tuelewane vizuri. Hii karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naomba msamaha, Bwana Mungu anisamehe. Bwana Mungu anisamehe juu nimetesa watu wake sana. Nimetesa watoto katika masomo na hasa katika ndoa, wenye wameoa wanaacha mabibi zao wananikujia. Na mwenye kama ni kijana, kama tungekuwa na uhusiano na yeye anakufa. Nimesema kama tuko na kijana na tuende na yeye atakufa. Tukiwa na uhusiano na kijana na tuende na yeye kukufa atakufa. Na uniform nilikuwa nazo zenye wananitafuta nayo kama sijafika kwa hiyo kikundi. Na nimetesa watu kupitia magonjwa kama sukari, pressure, asthma na miguu na mgongo kuumwa. Nimetesa wanafunzi na nilikuwa na kitabu. Hiyo kitabu hata nikipea mtu so long as ameshika hawezi elewa. Na hata nikikuangalia tu hivi kwa macho kama ulikuwa unasoma unachoka tu. Na katika ndoa wanaume wenye wameoa wanaacha mabibi zao wananikujia. Alafu na kama ni kijana tukienda na yeye lazima akufe. Nataka Mungu anisaidie. Nataka Mungu anisaidie, anibadilishie maisha yangu. Wale wenye nimetesa wote Mungu awafungulie njia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yeye amelipa gharama na ametoka mba. Ati mtu akichuana na yeye anaku na misoni yake ndio hiyo alipewa ya kuharibu masomo ya watu. Mimi kwa mambo yote ameongea nena amemalizia, la muhimu ni kwamba anasema ametesa watu wa Mungu na ameomba Mungu amsamehe. Utakapotoka hapa usimwangalie yeye. Yeye amemaliza yake. Wewe mwenyewe uchipi mwenyewe. Maana yeye amemaliza pande ya. Nataka kumwombea kwa sababu katika ule ufalme ni kama hawataki mwingine akito. Sasa vile ametoka huko, nimemwombea usiku, ako na vita sana. Kwa sababu yeye aliamua kumtumikia Mungu, amekataa kazi ya Ibilisi. Kwa hivyo ile chesi ya giza ichakubaliana na yeye. Jana nilimuuliza hii vitu umebeba walikubali? Walikubali?
Hapana.
Walikuwa wanampiga vita, lakini nilikuwa nimemwombea. Ulisema mnakula watu?
Eh.
Hebu tueleze kidogo hapo, najua wengine hawaelewi. Nani anakula mgongo?
Mwenye anasimamia hiyo kundi ni anakula mgongo.
Mwenye anasimamia kikundi ni anakula mgongo. Ni nini maana ya kukula mgongo?
Ndiye hata atuongoze vizuri.
Mnasikia? Ndiye apate nguvu ya kuongoza vizuri anakula mgongo. Sasa nani anakula mkono? Ni nyinyi wadogo?
Eh.
Bwana Yesu asifiwe. Sema, nyosa mkono mseme Mungu amsaidie. Wale wanampiga vita wasimufikie.
Kwa sababu yeye ameamua kuokoka. Amen. Sasa una neno la mwisho?
Naomba Mungu akubariki. Juu hapa penye umenitoa ni mbali. Na nitamtumikia Mungu siku zangu zote.
Amen. Na pengine kukiwa kuna wengine wa hiyo kazi, utawaacha na ujumbe gani? Kuna faida gani kwa giza? Iko faida?
Hakuna faida. Ni kutesa watu, alafu wakikufa sasa damu ni wewe italilia.
Sasa wewe tangu ingie kwa huyu uchawi kuna yeyote umeua?
Nimeua mamangu.
Umesikia mama ameenda tayari. Uliitisha watu wangapi kwa familia?
4.
Eh?
4.
Uliitwa watu wangapi? Wanne. Sasa wakufe kifo gani? Magonjwa, ajali ama uliambiwa watakufa kwa kifo gani?
Magonjwa.
Ugonjwa gani?
Mama mwenye amekufa ni miguu.
Mguu?
Miguu.
Miguu ndio iliua mama?
Eh.
Wana wengine?
Na hata si miguu peke yake. Kuna pressure na hiyo diabetes.
Kwa hivyo hiyo diabetes umesema sio ile kawaida. Hiyo sukari haikuwa ya kawaida.
Eh.
Ni wewe ulikuwa umemsukumia.
Eh.
Unaweza tueleza kidogo unafanya aje ukisukumia mtu sukari ndio isike ugonjwa hiyo?
Tunatumia maji alafu tunamuita jina yake. Tukimuita tunamwambia ugonjwa hii ikufuate.
Mnamuita usiku ama mchana?
Ni usiku.
Ni sana sana mnaroga saa ngapi? Mko na specific time?
Saa 8. Saa 8.
Saa 8. Mnaroga kama masaa mangapi?
Masaa ni nyingi.
Masaa ni nyingi. Wewe ni mwanafunzi ama umemaliza shule?
Mimi ni mwanafunzi.
University, college ama high school?
College.
Mnaona kuna hatari? Ye ni mwanafunzi wa college. Ndio mnaona wengine wakiroga huko anaachia college njia. Lakini kwa sababu yeye ameamua, Mungu amsamehe na ampe neema na maisha mapya katika Kristo. Amen. Sasa kwa kumuua mama, vile tunatamani kukaa na wazazi, unaweza sema nini?
Ni makosa yangu, naomba Mungu anisamee. Nisijikute hata kwa hiyo kikundi tena.
Pigia Yesu makofi. Amesema Mungu amsamehe na asijikute kwa hiyo kikundi tena. Neno la mwisho iko?
Niombee safari njema.
Anasema ombewe safari njema, maana anaenda mbali. Ubarikiwe na Mungu akukumbuke. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba kwa sababu yeye ni Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Huyu dada ametoka mbali kutafuta uso wako. Na penye hii madhabahu namwombea utakaso, namwombea msamaha. Naomba umtenganishe na roho ya uchawi ambaye amekuwa akiitumikia. Amesema ameua hata mama yake. Umsamehe Baba. Ametesa na wanafunzi. Umsamehe Baba. Amepigana na watumishi. Umsamehe Baba. Amepigana na kanisa. Umsamehe Baba. Amepigana na baraka za watu wako. Umsamehe Baba. Wale wote alikuwa amefunga, na waombea wafunguliwe. Wanafunzi wafunguliwe, wa familia wafunguliwe, watu wote wafunguliwe. Mungu msamehe dhambi na makosa, ili na yeye afunguliwe na abarikiwe, auone wema na mkono wako wastahili Baba. Bori tarabosaya. Nakemea hiyo vikundi ya wachawi isije kamufikia tena. Nimemuwekea mkono huu ili Mungu uliyeziumba mbingu na nchi umufunike na damu ya Yesu, umufunike na damu ya Yesu, umufunike na damu ya Yesu. Usikubali arudi kwa giza tena. Umutakase, umuondolee roho ya kuua, umuondolee roho Ya kupinga baraka, umuondolee roho ya kupinga masomo na ubadilishe maisha yake. Nimemwagia hii mafuta ya upako kwa ishara kwamba maisha yake aanze mwanzo mpya ndani ya Kristo Yesu. Ile laana na alama zote za kisetani walioweka kwa maisha yake usimalize sasa na milele yote. Utukuzwe Mungu Baba, Mwana naye Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen.